Haya, wakati tunasubiri Jafar Mponda awe tayari kutuletea mahojiano hayo ambayo amezungumza na mzee Tambaza, mzee ambaye tumekuwa tukimsikia pia akisimulia historia ya Dar es Salaam, Dar es Salaam ilivyoanza na mpaka hapa ilipofikia, Miongoni mwa wazee wa Dar es Salaam.
Ilipofikia.
Tusikilize mawili matatu ambayo amezungumza na mwenzetu Jafar Mponda.
Naam, asante sana wenzangu studio. Hakika kwa muktadha wa siku hii muhimu kabisa kwa wazee, nimeona nije nipate radhi zao kwa kuja kuzungumza nao kwa hakika, na nipo na moja kati ya wazee hapa jijini Dar es Salaam, maarufu kwa jina la Chifu Abdallah Tambaza. Yeye tutazungumza naye mengi, ni mstaafu huyu kwa hakika, amekula chumvi nyingi. Naam, Chifu, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Sheikh wangu.
Ndio, asante sana bwana. Ni siku nyingi kwa hakika tumepotezana, lakini naona Mungu anajalia.
Naam, ndio wewe umekuwa mtoto mpotevu bwana. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Ndio.
Tuanze kwa kutazama muktadha wa siku hii yenyewe ya leo.
Naam.
Kwako kama mzee ambaye umelitumikia taifa hili, ni siku ya namna gani?
Kwa kweli kwanza natoa pongezi na shukurani nyingi sana kwa Umoja wa Mataifa kwa kutambua jambo hili la umuhimu wa wazee na kuiweka siku maalum kwamba ni siku ya kutambua uwepo wa wazee.
Ndio.
Sasa kwamba wameweka hiyo na sisi Tanzania tunaadhimisha hiyo, ni jambo ni zuri na ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kufurahisha.
Mhm.
Lakini ni wazee kwa kweli, jamii ambayo haithamini wazee, jamii ambayo haina wazee, jamii ambayo haina maadili mema yaliyotanguliwa na wazee, hiyo ni jamii mfu, ni jamii mfu kwa sababu itakosa tu miongozo sahihi na itakuwa na yumba yumba.
Okay.
Kuna msemo wa Kiswahili unasema mzee dawa, mtu mzima dawa. Sasa dawa ile maanake ni pana zaidi kuliko ile kusema dawa kama maanake panado. Dawa maanake yule anaweza akatoa akaponyesha jambo kutokana na fikra zake na mawazo yake na ile vitu alivyokuwa navyo kichwani kwake. Kwa hiyo mtu mzima, ukisema mtu mzima dawa, maana yake kwamba mtu busara zake zikitumika palipokuwa na udhia, basi patatokea na mambo mazuri.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Naam, kwa Tanzania hapa mifumo yetu inawalinda wazee.
Kwa kiasi fulani ndio, lakini nafikiri wangefanya zaidi, wangefanya zaidi kama vile ambavyo wanafanya kwenye sekta nyingine, kwa sababu leo kuna sera maalum na mifumo maalum inawalinda wanawake.
Ndio.
Kuna tena ya nguvu kabisa, sio ya hivi ya kisiasa siasa. Maana hii ya wazee sana sana iko kama kwenye kisiasa hivi juu juu tu, wazee waheshimiwe, lakini pembeni watu hawako vile, sema wazee nao wamechoka choka, wanasumbua sumbua tu. Kwa mfano nitakupa mfano, kulikuwa na wakati fulani wakati ule tulikuwa tumetoka kupigana vita na Uganda, alafu vile vile nchi ilikuwa na hali ngumu kiuchumi, na zile pesa zilikuja kwenye mfumo wa dola, na hivi leo ni miaka 40 karibu na 4 au 43, wazee wale bado wanadai pesa ile. Na bahati mbaya sana hata raia wa kawaida hawakuwa na huruma na wale wazee, walikuwa wakisema wazi wazi, hawa wazee nao wanadai nini?
Sawa.
Hivi vizee si vishachoka? Sasa huko ni kuthamini wazee huko kweli?
Sawa.
Naam,
Ndio. Chifu, hiyo ni sehemu moja upande wa wazee hawa ambao walikuwa wastaafu Afrika ya Mashariki.
naam, ya Mashariki ndio.
Tuzidi kuangalia katika mawanda mengine hawa wazee, mifumo ya Tanzania inawalinda wazee?
Bado niko pale pale, mimi naona bado serikali inabidi ikae chini na iandae kabisa sera ngumu ngumu, sera zilizonyoka kabisa ili kuwalinda wazee.
Ndio.
Leo kuna watu hivi tunavyozungumza Wanafanya kazi kwenye mashirika, wanafanya kazi kwenye makampuni, wanafanya kazi serikalini huko huko. Inapofika swala la wanapostaafu, unapokuja sasa kupata mafao yao inakuwa ngumu kweli kweli. Kuna bureaucracy kali kweli kweli, utaambiwa sijui nini remittance zilikuwa hazifanywi na shirika lako. Kwa hiyo hapa kuna mapengo chungu nzima unapokwenda kule hazina au wapi uko PPF, NSSF au hata hazina, utaambiwa kwamba mafao yako alikuwa hayaletwi hapa. Sasa utashangaa mimi nikamdai nani saizi na mimi kule nishastaafu. Ukaenda kule nako wewe haupo, ushafutwa kazi, basi wanakutizama tizama tu nini na nini na nini na nini. Yuko dadangu mimi mmoja shastaafu miezi 3 sasa hivi, hajalipwa mpaka leo, hajalipwa. Alafu utakuta serikali sijui wanajadiliana huko bungeni, sijui kikokotoo, sijui kuna kitu kinaitwa kikokotoo kipya, sijui nini, namna tu ya mradi kumchelewesha chelewesha mtu na kuto kumthamini mzee wakati alitakiwa mara moja asaidiwe.
Sawa, kwa changamoto hizo sasa unafikiri nini kifanyike? Nini unashauri?
Mimi nashauri kwamba serikali wawe serious na wale ambao wamechukua majukumu ya kuongoza hii nchi, iwe ni bunge, iwe ni wizara, iwe ni Chama cha Mapinduzi, iwe ni nani, wakae walitafakari jambo hili, kwa sababu wazee leo wanalalamika sana kwenye swala la hiyo mambo ya ucheleweshaji pensheni, kwenye swala la kudhulumiwa pensheni, kwenye swala la wazee kuwa hawapati tiba stahili. Unajua wazee wengi wanategemea maisha yao na kula vidonge kila siku ili waweze kuishi. Sasa kwa maana hiyo serikali kama haikuwa makini, wazee wanaonekana wanakuwa kwenye hali ngumu sana. Achilia mbali dharau zinazotokea huku kwenye familia, unajua nako huku nako kwenye jamii na watoto waliokuwepo, kwa nini sio wote wazuri kwa wazee wao? Kwa sababu leo unaweza kwenda kwenye familia ukamkuta kijana katokeza tu mjinga mjinga, anamwambia baba yake, bana mimi bwana nipe changu bwana mapema, ati kama vile ana haki kubwa kwa yule mzee. Kama mzee yule ana nyumba moja au mbili na nini, hajafa, kwa nini anakawia kawia kufa? Afe mapema ili ampe chake ili ayafanye mambo yake na nini, au anataka kwenda bondeni, sijui Afrika Kusini huko Sauzi wapi, kwa Madiba, kwa babu.
Kwa Madiba?
Kwa hiyo utakuta kijana hivi hivi bila aibu bila nini, anamsumbua babake, uza bwana mjengo huu bwana, tugaie mapema. Tuna wapo chungu nzima, mifano iko hai mingi tu huko kwa watu wanaofanya hivyo. Wazee maskini hawajijui. Sasa pengine ni kwa kumpenda mwanawe au ni kwa kushindwa nguvu, basi usema haya basi uzeni, tafuteni mtu, tafuteni nini nini. Mzee anatupa vitu vyake ambavyo vingemsaidia uzeeni kwa ajili ya kupendekeza na nini na nini, unaona, kuwafurahisha watoto.
Kuwafurahisha watoto.
Kwa hiyo mimi wako wazee wengi tu wanakufa huko kwenye hospitali kubwa kama Muhimbili na Mloganzila kwa kukosa, wanakufa kwa kwanza kwa kukosa pesa za kupata vipimo sahihi na madawa sahihi pale hospitali, kwa sababu hawa hawana uwezo, hakuna sera inayowalinda, hakuna dawa pale. Akifika akisema huyu mzee basi atibiwe hivi, kwa hiyo anatibiwa kwa tabu tabu, mwisho wake anakuja kufa. Lakini utakuja kuta anapokufa bili yake inakuwa mamilioni, bili yake inakuwa mamilioni. Sasa kama kungekuwa kunaambiwa kwamba mtu akishafika umri fulani, mzee fulani, yeye matibabu alipe kwa kiasi fulani au kitu fulani hivi, regardless alikuwa anafanya kazi au hafanyi kazi, kwa sababu ya ule uzee tu, basi tuwe na sera hiyo, hatutapata dhambi wala tuta nini, pengine nchi yetu ibarikiwe, tuwe na baraka zaidi kwa na.
Okay. Sawa, kwa muktadha huo sasa na siku hii ya leo, siku muhimu ya wazee, unawashauri nini wazee kiuchumi?
Kiuchumi mimi nashauri kwa wale ambao washakuwa wazee Basi muda umepita, lakini wale wanaochipukia kama Sheikh Jafari Mponda bado ujue unaelekea huko.
Naelekea kwenye uzee bwana.
Sasa andaa mazingira, andaa mazingira, usitegemee watu tena waje huko wakusaidie. Andaa mazingira ambayo utakuwa na uwezo wa kuweza kujihudumia mwenyewe pale itakapofika siku ile ambayo we itabidi sasa utue mzigo wa kufanya kazi ili uweze kuishi japo kwa ugali na matembele, isiwe tabu kwako hiyo.
Sawa sawa. Mchango wa wazee katika kujenga taifa la Tanzania ni upi?
Ni mkubwa sana. Leo ukichukua kwa mfano nchi hii leo, tumewasahau wazee ambao rekodi zipo, makabrasha yapo, hadithi zipo, mastori yapo, vitabu vimeandikwa, kwamba kule kuwaheshimu tu majina yao yale wao, kwa sababu hawa ndio wanaitwa waasisi wa taifa hili. Walikuweko watu walikereketwa sana, hawakutaka huu ukoloni, hawakutaka wazungu wawepo. Walitumia vyao, walitumia nguvu zao, walitumia akili zao, wakaanzisha taasisi zilikuwepo. Kabla ya TANU kulikuwa na African Association, kulikuwa na Tanganyika African Association, kulikuwa na vyama vingi tu vilikuwepo. Madhumuni yake ni kujaribu kupambana tu na mkoloni. Sasa alipokuja kwenye swala la TANU ulipoanza, hawa wazee ndo walikuwemo, wakamsaidia Nyerere, wakamwenzi, wakampeleka mbele, wakamfanyia mambo mengi, iliyobaki ni historia. Sasa ile kukubali tu kwamba walikuweko watu hao, watu hawataki. Unaona, leo mimi kwa kweli ningetegemea kwenye jiji kama ile la Dar es Salaam, mtu mmoja akafanya mambo mengi sana, anaitwa John Rupia, pale mtaa wa Uhuru kwenye ile roundabout ile ndo ndani pale utaona nyumba imeandikwa Rupia Building. Huyu mmoja katika Waafrika walikuwa matajiri wakati wa ukoloni, ni baba mzazi wa yule balozi Paul Rupia, na alikuwa na watoto wengine, alikuwa katibu mkuu kiongozi. Huyu ndo ametoa pesa nyingi, chama cha TANU ilikuwa kama mali yake, na ametoa pesa nyingi sana katika infancy stage ya kile chama katika kukiendeleza. Huyu amekuwa anamlipa mshahara president wa chama kutoka mfukoni kwake Mwalimu Nyerere shilingi 600 kwa mwezi, na katibu mkuu wake Zuberi Mtemvu akimlipa shilingi 400 pesa zake yeye
Rupia.
John Rupia, na mwenyewe akiwa vice president wa chama. Zamani chama hakikuwa na mwenyekiti, ilikuwa na wanaita president, chama cha TANU hicho.
Sawa sawa.
Huyo mtu alikuwa vice president wa chama cha TANU huyo ni mtu mdogo, watu hawamjui leo. Mimi nakutajia wewe, sijui kama wewe unakuwa unamjua. Sasa huyu Paul Rupia, hakuna hata kitu kimoja hapa Dar es Salaam kinaitwa Rupia.
Sawa sawa.
Iko Rupia Building kwa sababu ni jengo lake. Huyu John Rupia akatoa kiwanja kizima, kile jumba lile la Sukita, Sukita Building, kiwanja chake kile, akaitoa kile kijengwe chuo kikuu ili Watanzania wa kwanza wasome haraka haraka. Hatukuwa tuna elimu ya chuo kikuu hapa. Katoa kiwanja bure John Rupia. Ndio hicho unaosikia waliosoma kina Samuel Sitta, kina Julie Manning au watu kina Jaji Kutima. Kuna watu kama wanane hivi walisoma wakachanganya na watu wengine kutoka Uganda na Kenya, wakaanza kusoma pale kabla akijajengwa chuo kikuu cha kule Mlimani.
Ndio.
Sasa mtu wa namna hii wewe unamsahau vipi? Kwa nini hata kule kwenye chuo kikuu chenyewe cha Mlimani hakuna jengo linaitwa Rupia Hall?
Okay.
Umenielewa? Sijui. Mimi naona hatuthamini wazee.
Sawa. Okay. Sawa, kwa muktadha wa siku hii sina shaka yanasikika haya unayoyazungumza, lakini bado niko pale pale, ushauri wako sasa, wazee wajikwamue vipi kiuchumi?
Unaona? Naam. Naam, naam.
Wazee wajikwamue vipi kiuchumi? Ni labda kujiunga wenyewe, wasitegemee sana msaada kutoka kwa watu wengine. Labda wazee wajiunge, kwa sababu kuna mambo ya SACCOS sasa hivi, sababu kama wale wazee wenye nguvu nguvu wanaweza kujiingiza kwenye SACCOS, kwenye vikundi vidogo vidogo, wakaweza kuweza kwa sababu wazee hawa wengi na wengine wana elimu elimu kidogo, wanaweza wakajipanga wakaweza kujipata vimkopo vya benki. Wasitegemee sana huruma ya nani, mi sioni kama ipo, naona nyingi tu ni propaganda na maneno ya kisiasa tu. Kwa kifupi ni kwamba watu wajiandae kwa haya matukio haya ya kuwa mzee.
Okay.
Lakini ingekuwa vyema kwa sababu ingekuwa vyema kama serikali ingetilia maanani hilo, kwa sababu kwa mujibu wa sensa hii ya juzi iliyofanywa, wazee wana namba kubwa kama walivyo vijana, kama walivyo wanawake, kama zile sekta nyingine zinazoonekana za muhimu, zile watoto sijui nini. Sasa wazee pia ni wengi, kwa sababu wazee wa siku hizi sio kama wa zamani. Wazee wa siku hizi, zamani lifespan ya Mtanzania ni miaka 35. Sasa hivi wazee wanafika mpaka miaka 90, 80, 70 ni kawaida. Wapo chungu nzima, wamo hawatembei tembei tu, lakini wamo kama ukienda kama Kisutu, ukienda Upanga, ukienda wapi, wamo ndani ya majumba wazee. Sikuwa hawendi mpirani, huwakuti huko, lakini kwenye TV wapo. Sasa sensa hii ya juzi imeonyesha, kwa sababu sensa inaulizwa una miaka mingapi na nini. Kwa hiyo ripoti ya sensa serikali ikiifanyia kazi itakuta kwamba kuna umuhimu wa kurudi kutengeneza sera ya kuwasaidia wazee.
Okay.
Naam.
Kwa uchache kabisa, kwa sekunde kadhaa, unaizungumziaje siku hii na pengine upi ujumbe wako?
Naam. Naam. Hapana, hii ni siku kubwa bwana, kwamba kumbe kunatambulika kuna wazee duniani bwana, ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kufurahisha na linatia moyo. Kumbe tuna mahali tunaweza, kama hatutambuliki hapa, basi kumbe hata Umoja wa Mataifa inatambua, basi ni jambo zuri hilo bwana.
Okay.
Lakini napenda vile vile kuwasisitiza wazee wangu, wazee wenzangu vile vile kwamba unaweza ukawa mzee lakini uzee nao si hoja. Wanasema Waswahili, uzee si hoja.
Mzee si hoja.
Unaweza ukawa mtu mzima ovyo, maadili, ukawa we mzee lakini huna maadili, una maadili ya ovyo ovyo. Sasa usijikweke kwenye umbrella ya uzee alafu ufanyi mambo ambayo anafanya mzee. We mambo yako kwenda kwenye madanguro, mambo yako kutukana tukana, uende ujumuiki na wenzio kwenye jamii, basi we unadharau dharau tu. Sasa huyo ni mtu mzima ovyo.
Okay.
Ukibebwa na wewe jishikize, jibebeshe. Kwa hiyo mtu mzima, lakini ujishughulishe katika jamii, usikaekae tu kwa kudharau dharau.
Okay.
Na ujumbe wangu.
Asante sana Chief Abdallah Tambaza.
Asante, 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 asante.
Asante. Na mtazamaji wa Morning Trumpet, haya ni muktadha wa siku hii muhimu kabisa. Haya ndio mazuri ambayo nimekuja kuyapata leo hii kwa Chief Abdallah Tambaza, ambapo yeye ni mwanahistoria huyu aliyebobea kwenye taaluma ya kuongoza ndege, kwa sasa ni mstaafu. Wenzangu, kwa mwendelezo wa yale ambayo yanajiri katika siku hii ya leo hapa katika Morning Trumpet.